Habari ya asubuhi. Kuna watu waga wanajiuliza maswali kwamba hivi hawa wataalamu wa huduma za afya, naposema wataalamu wa huduma za afya bila shaka unanipata vizuri hapo. Hivi waga wana madawa ya kinga ya kuweza kuwasaidia wasiambukizwe magonjwa humo humo hospitalini? Bila shaka na wewe ni miongoni mwa watu wa namna hiyo wanaofikiria hivyo. Jibu ni kwamba hapana, hakuna madawa ya kinga tunayoyatumiaga ili kuzuia au kukinga magonjwa yasitupate humu au katika kazi za afya. Nanipata vizuri? Ila madawa ya kinga tulionayo ni elimu, yani jinsi gani utajikinga na magonjwa. Nanipata? Leo ningependa nikushirikishe kinga mojawapo ambayo inawezekana unaifahamu au usiifahamu. Anyway, kama utakuwa unaifahamu, safi sana, endelea kuitumia, na kama utakuwa labda huifahamu, basi ndio mwanzo wako wa kuanza kuitumia. Kinga hiyo ni hii. Kinga ya kwanza kabisa inaitwa hand hygiene. Hicho ni Kiingereza, si ndio? Hand hygiene. Tena naweza nikaongezea neno kwamba technique. Hand hygiene technique. Bila shaka unajiuliza ni nini hiyo tena, tukisema ni dawa gani hiyo? Sio dawa hiyo. Sio dawa hiyo. Ila ni kinga kwa njia ya kunawa mikono. Utaona ni kitu cha kawaida kunawa mikono, kitu cha kawaida. Lakini no, kisayansi ni kinga kubwa sana. Unaona mikono hii? Tena ni misafi, ndiyo, kama vile safi sana. Naweza nikachukua kitu chochote nikala hapa, yani mtu anaweza kafikiri hivyo. Na wewe unaweza kufikiri hivyo kwamba okay, mikono yangu ni misafi. Naweza nikachukua kitu chochote kile nikala, muogo hivi, nikamenya muogo nikala, nikachukua tunda nikala. Kwa mikono yangu ni misafi. Katika medical tunasema kwamba kunawa mikono huku unakokujua wewe ni kwenyewe, lakini sio kwenyewe. Ila kunawa mikono ambako kutakusaidia kukinga dhidi ya baadhi ya magonjwa ambayo tunasema ni magonjwa ya oral route contamination. Oral ni mdomoni, route ni njia, contamination ni uchafuzi. Oral route contamination. Kwa hiyo magonjwa hayo ambayo yanasababishwa kutokana na njia ya mdomoni, kuweka vitu mdomoni, kula. Magonjwa mengi yote namna hiyo, yote namna hiyo, sio mengi, yote namna hiyo yanapitia katika viganja vyetu. Unaona? Kwa hiyo katika medical tuna njia sahihi ya kunawa mikono ili usiweze kujikuta unakula uchafu wa namna hiyo. Ndio ambayo nimeisema ni hand hygiene technique. Kuna mkono huku na kusema ni kwamba unaruhusiwa au unapaswa, nitumie neno nadhani unapaswa. Unapaswa kunawa mikono kabla na baada ya kufanya kitu chochote.
Unapaswa kunawa mikono kabla na baada ya kufanya kitu chochote. Kwetu sisi ndiyo kanuni yetu hiyo. Yaani kabla hujafanya kitu chochote, kazi yoyote, kabla hujamgusa mgonjwa yoyote, hujamhudumia mgonjwa yoyote, tuko pamoja? Kabla hujafanya maandalizi yoyote kwa ajili ya mgonjwa, shughuli yoyote, tunasema procedure, unapaswa unawe mikono. Sisi hiyo ndio kanuni yetu. Lakini pia na baada ya kufanya hiyo shughuli au hiyo procedure au baada ya kumhudumia mgonjwa, unanawa mikono. Sasa okay, siku hizi kuna vitu vime advance, sasa vime advance. Kuna vitu vinaitwa vitakatisha mikono. Naona vitakatisha mikono. Naona kuna kajitu kama haka. Tunaniangalia hapo. Yeah. Kajitu kama haka. Ukaona haka? Haka. Nadhani unaweza ukasoma, sijui, sielewa. Lakini kameandikwa hand sanitizer. Hand sanitizer. Siku moja watu wangu wanaangamiza kwa kukosa maarifa. Siku moja nilitembelewa na mgeni fulani nyumbani kwangu. Mimi si mtumishi wa Mungu, nishakwambiaga, si unajua. Kama wewe ndio mtumishi wa Mungu anyway. Nilitembelewa na mgeni mmoja mtumishi wa Mungu. Akamtembelea. Sasa tukiwa mezani pale kwangu, nilikuwa na kajitu ka hivi. Akaona, oh, nadhani nilifanya kitu fulani fulani, nadhani anyway, kazi fulani, sikumbuki vizuri, lakini nilipokuja pale mezani nikachukua hii sanitizer nikaweka kwenye mikono nikanawa. Huyu mgeni mtumishi wa Mungu nakwambia. Hehe. Kwa mtumishi wa Mungu. Watu wangu wanaangamiza kwa kukosa maarifa. Nakupa ushuhuda kidogo ya ujinga ujinga ambao, samahani, natumia neno ujinga. Kwa sababu neno ujinga sio tusi. Ujinga sio tusi. Kwa hiyo kuna aina fulani ya ujinga ujinga kwa watu wengi, kutokuelewa vitu. Basi huyo mtumishi alipoona nimenawa hii sanitizer, aliniuliza swali, alikuwa wazi moja kwa moja. Akasema hako ni kanini? Akasema hii ni sanitizer, ninanawa mikono. Akasema ise, nilifikiri kwamba yani ulivyoanza kunawa kajitu haka, nilifikiri kwamba, na of course nikanawa hata kabla sijagusana mikono kumsalimia. So nilikuwa kama nilivyokuambia, nilikuwa nimeenda nafikiri nilikuwa nafanya kazi fulani fulani. Basi na nia yangu ya kunawa haka jitu ilikuwa ni njema tu, nisimpe uchafu, yani nisimpe uchafu kwa njia moja au nyingine. Aliniambia nilivyoona umenawa haka, nilikuwa na hisia mbaya kwamba hili swali sitaenda nalo nyumbani, nimuulize mtumishi wa Mungu sasa hivi anieleweshe, nisiende na sije nikajinajisi bure. Nimuulize anieleweshe kwamba hiki alichotumia ni nini. Si nikaenda nafikiri kwamba huyu mtu ni Freemason, alikuwa anasema hivi hivi. Sio watu wengi wengi kila kitu anasifikiri Freemason, hiki Freemason, hiki Freemason. Mtu apate vihela vihela changamke Freemason, mtu anunue gari Freemason. Mtumishi wa Mungu abarikiwe Freemason. Ujinga mtupu. Basi akasema nimeona nisiende na hili swali niulize, maana nisingeuliza ningeenda nahisi kwamba huyu mtu ni Freemason. Akasema no, hiki kitu ni hivi na hivi na hivi. Nikamweleza kama nilivyosema hapo kwamba hii inatakatisha mikono, inasaidia hivi na hivi na hivi. Akafurahi, akaelewa, akafunguka, akaenda amechanganyika, amechangamka. Haleluya. Nasema nini? Kwamba Kanuni ya kwanza tunayotumia mahospitalini, hata tunapoenda masomoni, wanatufundisha cha kwanza kabisa darasani, kunawa mikono, hand hygiene technique. Kunawa mikono. Kwa nini? Asilimia kubwa ya magonjwa namna hiyo niliyokuambia yanapitia mdomoni. Sasa hii si kanuni ya kutusaidia sisi tu hospitalini, lakini nakwambia ndio kinga yetu ya kwanza hiyo. Hakuna madawa kwamba ukienda hospitalini kwa basi mnapewa madawa, mnapewa hivi ya kinga ya magonjwa. No, madawa ni elimu. Madawa ni nini? Elimu. Watu wangu wanaangamizwa kwa kukosa ufahamu, kwa kukosa elimu, kwa kukosa akili, kwa kukosa kujua mambo. Naona? Sasa kanuni hii haitusaidii sisi tu hospitalini. Nia yangu ya kuzungumza kitu hiki ni kwamba na kushirikisha hii kanuni, na kushirikisha hii kinga pia. Na kushirikisha hii kinga. Usijiamini kwamba mikono yangu ni misafi. Usijiamini kiasi hicho. Asubuhi mpaka jioni umeshika watu wangapi mikononi? Mtumishi wa Mungu. Unanipata hapo? Asubuhi mpaka jioni saa 12 umeshika watu wangapi mikononi? Oh, Bwana Yesu asifiwe. Oh, habari ya saa hizi. Oh, habari za huko. Tunashikana mikono, na ndiyo mila na desturi yetu wa Tanzania. Ndio mila, sijui niseme wa Afrika anyway, lakini niseme wa Tanzania. Mila nzuri tu ya kushikana mikononi inaonyesha amani. Lakini kiafya kuna changamoto fulani. Kiafya kuna hatari fulani. Sijui kasema Mungu atanilinda tu au Mungu anatulinda. Tusimjaribu Bwana Mungu wetu. Kwa hiyo kanuni hii inawasaidia watu wote wanaoweza kuelewa na kuitumia. Na leo nakushirikisha hiyo kanuni au hiyo kinga tunaitumiaga. Hatutumiagi madawa ya kinga, ila tunatumia kinga hiyo ya elimu ya usafi. Njia nzuri ya kunawa mikono. Kwa hiyo jitahidi. Simaanishi kwamba utakayemshika mikono Bwana Yesu asifiwe, kampa salamu kasalimiana basi hapo hapo ujitakatishe mikono. Simaanishi hivyo. Simaanishi hivyo kwa sababu utatengeneza kitu kingine ambacho tofauti pia hawatakuelewa watu. Lakini wewe utajua utajitakatisha saa ngapi, utajitakatisha lini mikono, utanawa lini. Sijui ukamgusa mtu mikononi ukasema nimeambiwa hivyo na mtaalamu. Hapo na hapo kanawa mikono. Pia inahitaji kutumia maarifa mengine pia. Naona kwamba utanawa saa ngapi, kwamba utakula lini na utakulaje. Sio je ukala hovyo hovyo kwa kusahau. Kanuni hii ya usafi, kanuni hii ya afya. Shalom, nikutakie siku njema, nikutakie majukumu ya mema ya leo. Nikutakie baraka za Bwana, nikutakie mafanikio katika siku ya leo. Nikutakie ushindi, Yeah. Bishop Kandaguza hapa naongea na daktari. Unaweza kusema huyu ni Luka ise. Huyu ni Luka ise, ndio. Sio kasema kila kitu ni maombi tu kwamba nitaomba alafu uchafu utaondoka kwenye mikono. No mwanangu. Mwanangu utachemka mwanangu. Utachemka mwanangu kwamba kuna shida. Mungu atanisaidia, mimi nitaomba alafu Mungu atazuia ugonjwa, atazuia uchafu, au utaniletea madhara, nitaomba kwa jina la Yesu. Ndio, maombi tunaomba, lakini usimjaribu Bwana Mungu. Usimjaribu Bwana Mungu wako. Amen. Usimjaribu Bwana Mungu wako. Mungu ametupa akili ya kutambua mema na nini na mabaya. Shalom. Amen.